Kitabu chenye haki huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia siku nyingine tumekutana tena hapa tukiwa wazima wa afya tele. Swala na salamu ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji wa Africa TV2, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena, ni siku nyingine nzuri, siku ambayo mimi nafurahi sana kila napotimu muda kama huu, sababu ni sehemu ambayo tunakutana mimi pamoja na wewe ni katika kupata faida. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie haya tunayoyafanya, tunayoyazungumza hapa na kutusikilizana iwe sababu ya sisi katika mizani yetu ya kheri, na tujalie tunayoyaandaa hapa yaweze kuwa na faida katika jamii. Lakini pia tukukumbushe kwamba Africa TV ni kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ambacho kinakuandalia matangazo yaliokuwa bora, na ndio maana kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunakuletea Qur'ani na Maisha. Tunaamini ni kipindi kizuri na kipindi bora, lakini uzuri wa kipindi hiki na ubora wa kipindi hiki si mimi, yupo ambaye anahakikisha kwamba matangazo haya ama kipindi hiki kinakuwa bora, si mwingine ni Sheikh Muharram Mwaita. Kwa sifa ni mkurugenzi wa Africa TV, lakini kwa hapa ni shekhe ambaye yeye anatupeleka sisi ofisini kwetu. Tunaye mkurugenzi ambaye ni shekhe. Ofisini kwako mkurugenzi ni nani? Ni swali ambalo la kujiuliza. Shekhe, karibu sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nawakumbusha watu wasisahau kwamba nafanya kipindi na mkurugenzi lakini ni shekhe. Kwa hiyo mashekhe, tumekutana tena baada ya kutupa nondo kipindi kilichopita kuhusiana na misingi ya malezi.
Alhamdulillah. Naam. Naam.
Hapo hapo kwenye misingi ya malezi bila shaka kuna mtu ana haki na kuna mtu ana wajibu. Lakini leo ningependa ama tungefurahi tungezungumzia haki za wazazi kwa watoto, kwa maana tuzifahamu, tuzijue na kila mmoja asimame katika nafasi yake. Kwa kulifanya hilo, nikupe nafasi uweze kuwasalimia vipenzi vyako, alafu moja kwa moja utupitishe katika aya ambayo ndio tutatembea nayo leo, ili mtazamaji anaotazama aweze kuchukua peni na karatasi, airejee hiyo aya, iandike ili aweze kupata faida. Tafadhali Sheikh, karibu.
Shukran. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa ala sahabatihi alkiram, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Allah kwa kupata fursa nyingine ya kuweza kuzungumza na ndugu zetu katika imani, watazamaji wa Africa TV na wengineo katika masala haya muhimu, sababu masala ya malezi, masala ya haki za wazazi, haki za watoto, haya ni masala ambayo yanajenga jamii yetu. Haya majukumu yakitekelezwa, maana yake jamii ya Kiislamu inakuwa imara, inajengeka katika misingi ile inayokubalika, na mwisho tunaipata jamii ile ambayo inatarajiwa, jamii ambayo baba anapata haki zake kutoka kwa mtoto wake, mtoto anapata haki kutoka kwa mzazi wake, kwa maana anapata malezi mazuri, na mwingine baba na mama wanaishi kwa misingi mizuri. Mwisho wa yote haya, maana yake tunapata jamii ambayo imesimama imara na iko jamii na amani, jamii na utulivu.
Tunatengeneza kizazi bora.
Kwa hiyo kwa hii mada ya masala ya haki za wazazi, kwa kusema kweli, Qur'ani imesisitiza katika aya tofauti tofauti swala la haki za wazazi, lakini cha msingi mtu afikirie jambo moja muhimu sana, kwamba Allah alipozungumzia haki ya kwake yeye ndio akaambatanisha na haki ya wazazi,
No. Haki kubwa, yani Mwenyezi Mungu kaweka haki yake, lakini akaisukumia na haki za
haki yake alafu ikafuatia haki ya wazazi. Na hii katika aya nyingi, yani kila alipozungumza Allah masala ya wazazi ameambatanisha na haki yake kuonyesha ukubwa.
kuonyesha ukubwa.
Allah anasema wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Ihsan.
Allah ameamrisha, Allah amehukumu kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye, lakini na wazazi wawili wafanyiwe wema.
Wema.
Unaona hapo kaambatanisha na haki yake ya kuabudiwa na haki ya wazazi, kwa sababu ukiangalia katika mafundisho ya Mtume, Mtume siku moja alikuwa na sahaba mmoja wakitembea pamoja, wanasema walikuwa wamepanda mnyama mmoja kwa pamoja.
Kaiambatanisha yeye haki yake ya kuabudiwa. Sallallahu alaihi wasallam.
Huyo anaitwa Muadhi. Mtume akamuuliza Muadhi, unaijua haki ya Allah kwa waja wake? Muadhi akasema sijui, Allah na mtume wake ndio wanajua. Katika majibu mtume akamwambia haki ya Allah kwa waja wake Ni kumwabudu yeye bila kumshirikisha na kitu.
Mm.
Hii ndio haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haki hii Allah amekuja ameitaja tena katika Qur'ani akasema, waqadha rabbuk alla ta'budu illa iyyahu.
Mm.
Allah ameamrisha kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa yeye, alafu wabil walidaini ihsana, na wazazi muwatendee wema.
Sana. Mm. Mm.
Hapa ndipo wanapoondokea wanawachuoni wote wa Kiislamu wanapotaka kuzungumzia haki za wazazi katika aya hii au nyingine inayofanana na hii, na ziko nyingine zimesisitiza kwa baadhi ya vitu vimeelezwa kabisa, kama ile aya inayozungumzia mama, mama amekubeba uzito juu ya uzito, amekunyonyesha, yani kakubebea mimba, kakunyonyesha si miaka miwili, yani yote haya yanaelezwa katika aya, namna kuonyeshwa mtoto namna gani wazazi wako wanavyostahiki wema kutoka kwako.
Mm. Imechanganuliwa kabisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo la kwanza na la msingi, mtoto anatakiwa kufahamu kwamba wazazi wake kwake yeye sio watu wa kawaida. Hili jambo huwa mimi nalisisitiza sana ninapoongea na watu. Unaweza Ayubu ukamwangalia mtu yoyote ukaziona kasoro zake, na kwa kupitia hizo kasoro zake ukawa huna haja naye, sawa, ukamweka mbali na wewe.
Ukamweka mbali. Mm.
Lakini hili sio kwa wazazi. Wazazi ni watu tofauti kabisa. Wewe huna nafasi ya kuweka wazazi wako mbali, hata wangekuwa na kasoro ya namna gani, hata iweje.
Kwa maana hiyo hata iweje tunasema. Mm.
Kwa sababu kama kuna kasoro kubwa kabisa inayoangaliwa katika Uislamu ni ushirikina, sawa.
Mm.
Lakini bado wazazi wako na ushirikina wao unatakiwa uwafanyie wema.
Na ushirikina Uislamu umekemea, na ndio dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa.
Sana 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 sana. Kwa hiyo baba yako akiwa kafiri, baba yako akiwa mshirikina, baba yako akiwa mjinga, baba yako akiwa kichaa, baba yako vyovyote atakavyokuwa, baba yako haki zake ziko pale pale.
Hazibadiliki.
Baba yako na mama yako wote wawili haki zao haziondoshwi na chochote. Kuna vitu tu unatakiwa kuvichunga utakapodili na mzazi ambaye ni mshirikina, kutomkubaliana naye katika ushirikina wake. Mwambie baba, mimi mipaka yangu ni hapa, lakini sio kwa sababu ya ushirikina wako, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Ni hapa. Sikutambui kama baba, sina baba mshirikina.
Hiyo haipo, hiyo haipo. Leo unamkuta mtoto eti anasema hana haja na babake kwa sababu hakumlea.
Mm. Tena shekhe, hiyo katika sehemu ambayo inasikitisha hiyo, kuna baadhi ya watoto tunawajua, anasema mimi mama yangu kaniambia, kanilea kwa tabu sana, kwa hiyo mimi simtambui yoyote, namtambua mamangu.
Mamangu tu, baba alimtelekeza mama.
Mm.
Wewe unajua mamako alifanyaje babako?
Swali zito. Maanake wale ni wazazi, hujui.
Wale wazazi wale ni wapenzi kwanza, yani hilo jambo lazima mtoto ulijue.
Mm. Mm.
Babako na mamako ni mtu na mpenzi wake, kama ulivyokuwa na mpenzi wako wewe.
Kama ulivyokuwa na mpenzi wako. Tayeb, tayeb.
Ndani ya mapenzi kuna vitu vingi sana huwezi kujua wewe mtoto.
Vingi. Sawa sawa. Mm.
Wewe mpe babako haki zake, mpe mamako haki zake, achana na habari zao.
Wao wabaki wao.
Wabaki kuwa wazazi kwako tu.
Mm.
Habari ya kwamba mimi nilikulea peke yangu, mimi niliteseka, mama sawa, lakini yule ni baba. Labda kama kuna baba mwingine.
Mm. Ndio namsindikiza leo swali.
Mi babangu sio yule mama, yeye ndio yule, basi yule ni babangu. Sasa mtoto, hiki ni kitu cha kwanza mtoto akiweke kabla hatujachambua wema wenyewe ni upi, wema ni upi, ili kwa sababu wema ni wema, kila mmoja anajua wema. Hata tukiishia hapa kwamba watoto wajibu wao ni kuwafanyia wazazi wao wema, inatosha.
Unajulikana wema ni nini?
Wema ni kitu gani?
Mm.
Na hakuna nafasi ya mzazi kukosa wema wa mtoto wake kwa sababu yoyote ile, hakuna. Hii habari ya kwamba hakunishughulikia, alinitelekeza, hakunisomesha, yote haya hayana nafasi yoyote. Yeye atakwenda kuhojiwa na Mola wake, sio wewe. Yale yalikuwa ni majukumu yake baba kuyafanya kwa mtoto wake, ndio yale malezi tuliyosema kule.
Mm.
Baba ana jukumu la kumlea mtoto wake, kumsomesha mtoto wake, kumjengea mazingira mazuri ya maisha ya baadaye mtoto wake.
Mm.
Asipotekeleza, hakutekeleza wajibu wake, atakwenda kuhojiwa na Mola wake. Wewe mtoto una wajibu wako wa kumtendea wema baba yako, na wewe tekeleza. Usipotekeleza, na wewe utakwenda kukutana na Mola wako kabisa, na wala hutopata utetezi kwa sababu hakukulea, basi wewe huna shida.
Utakwenda kuhojiwa na wewe. Mm.
Hicho kitu hakipo.
Watoto lazima hilo walijue.
Shekhe, bora umesisitiza sana, kuna huo ugonjwa siku hizi na unaenea kwa kasi,
Mimi kwa kusema kweli, Ayubu ndugu yangu, watu wajue kwamba wazazi kwetu sisi sio watu wa kawaida.
wana nafasi yao.
Nafasi yao ni kubwa mno. Sisi katika sheria yetu ya Kiislamu watoto wanajua mtu akiua anauawa.
Sheria yetu.
Sawa eh? Mtu akiua ikishathibitika kwamba kaua, imeingiwa kwa makusudi na nini, kama hatosamehewa na wale wahusika wa yule marehemu, basi huyo lazima auawe. Lakini katika Uislamu baba akimuua mtoto wake au mama akimuua mtoto wake hauawi.
Utukufu wa wazazi. Nakuelewa.
Sasa hali imefikia hapo. Usifikiri baba na mama ni watu wa kawaida kwako. Baba na mama ni watu tofauti kabisa. Wewe unachotakiwa ni kunyenyekea tu kwa wazazi wako. Tena hii tabia ya kuwagombesha wazazi kwa sababu wewe ndio unawapa chakula, hii ni tabia mbaya kwelikweli. Yaani hii mtu wallahi atakwenda siku ya kiyama atakwenda kujuta na swala zako na ushehe wako na nini zako, wewe unamgombesha mamako.
Sheikh, kuna watu wana hatari sana kwenye masuala hayo. Kuna mtu anamfanya mama yake kama mtoto wake, na mzazi maskini hana kauli kwa mtoto.
Wazazi kwanza wana jambo moja, wazazi wana mapenzi sana kwa watoto wao. Halafu mzazi ana tabia kwamba mtoto wake akishakuwa mkubwa, kama yeye mzazi anataka kuwa chini vile, kwamba sasa hata anakuita baba, kama mtoto wake wa kike anamuita mama.
Sheikh, kweli kabisa.
Ni mapenzi yale.
Mimi ngoja nikupe juzi sheikh, nimeenda kwa mama mimi, eti mama kakaa anainuka, kaa hapa mwanangu. Nilijisikia vibaya. Yaani mama anasimama, yaani naenda kwake kumsalimia.
Sio mbaya, sio mbaya. Mtume alikuwa akimsimamia nani?
Sasa mimi ile ukubwa kwamba yani mama yangu anainuka, mimi ndio hilo unalosema.
Fatma. Mtume alikuwa akimpisha Fatma. Sio hilo, sio tatizo, yale ni mapenzi shekhe.
Hofu sasa, ile hofu yangu kama mama
Sasa ndio hicho sasa, usikichukue wewe uwe kwao ni udhaifu wa mama yako. Sasa unaanza kumpangilia sasa, mbona mama hapa sio pasafi, mbona wewe mfanyakazi wako.
ukaikupanda kichwani. Sheikh, tutarudi. Sheikh, linapokujaga swala la wazazi huwa anasisitiza sana sana. Maanake hata haki zenyewe tujaanza kuzinani, lakini tunakwenda mapumziko. Hii ni kuonyesha ukubwa na utukufu na daraja waliokuwa nao wazazi wetu. Allah wahifadhi wazazi wetu wote na warehemu wazazi wetu ambao wametangulia mbele za haki. Tunayafanya haya kukumbushana kwa sababu tunajua kuna watu mna mambo mengi mnaendelea nayo kuhusiana na wazazi.
Allahumma amin.
Sisi tunalitambua. Sheikh anaongea haya kwa sababu Sheikh na yeye yupo duniani, anayaona, anayasikia. Tuende mapumziko, alafu tukirejea hapa tutaendelea. Kumbuka kipindi hewani Qur'an na Maisha. Leo tunatazama haki za wazazi kwa watoto kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an. Tutarejea.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunijaa moyo. Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunijaa.
Naam, alhamdulillah tumerejea tena katika kumalizia dakika 30 za awamu ya pili. Lengo ni kukumbushana. Tunafanya haya, Sheikh anasisitiza, si kwamba sisi hatupo miongoni mwao. Sisi wenyewe tunazikumbusha nafsi zetu na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie hilo. Tunazihusia nafsi zetu kama ambavyo Sheikh anakumbusha kwenye nafsi zenu, kwa sababu sisi sote ni wanadamu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Sio kasema la Sheikh anatuongelea sisi tu, hapana, na yeye anajikumbusha, na mimi pia Ayubu Mgema nilokaa hapa katika kuhakikisha namuuliza maswali, anakumbusha, na wapiga picha Hasani, Idrisa Mwaita, wote wako na wao wanakumbushwa. Kwa hiyo hili ni la kwetu wote. Sheikh, tumerejea hapa. Tupo katika mlango ule ule wa kutazama haki za watoto kwa wazazi na za wazazi kwa watoto, afwan, haki za wazazi kwa watoto.
Haki za wazazi kwa watoto. Naam.
Tumerejea tena Sheikh, tafadhali karibu tuendelee.
Asante, asante. Mimi nafikiri Sheikh Ayubu, sipendi kuchukua muda mrefu sana kujadili vitu. Ule utangulizi unatosheleza sana kwamba watoto wajue nafasi ya wazazi wao mbele ya Mola wao, na mafundisho hayo yamekuja katika dini yao.
Ndio nakuwa ndo wenyewe ule.
Sasa nitaje tu vipengele pengele haraka haraka vya kuviangalia.
Sawa.
Jambo la kwanza katika vile kipengele cha kwanza ni heshima kwa wazazi. Heshima inakusanya mambo mengi, lakini mambo muhimu ambayo yanatajwa tajwa sana na wanaochuoni, mtoto hutakiwi kupandisha sauti yako kwa mzazi wako wakati unazungumza. Unapozungumza na mzazi wako kuwa makini, unazungumza na mzazi, shusha sauti yako na Sauti yako itengeneze kiasi ambacho isiwe ni kero kwa mzazi wako wakati unazungumza naye. Sasa kama sauti isinyanyuke, basi na mazungumzo yako pia nayo yasiwe ya ovyo ovyo unakuja kuzungumza na mzazi wako.
Yasinyanyuke, yasiwe ya ovyo.
Lakini pia katika masala ambayo mtu anatakiwa ayakumbuke sana unapojadiliana na mzazi, kwa sababu Allah ana hikma zake katika uumbaji. Unaweza ukajikuta mtoto una akili kubwa kuliko babako. Hii ni jambo la kawaida.
Na kawaida sana, ndo Mwenyezi Mungu tena na.
Kabisa. Ukawa wewe una jambo unalifahamu, baba anafahamu tofauti. Sasa unajaribu kumjadili, kumbadilisha mzee mawazo yake juu ya lile jambo. Kuwa makini katika mjadala wako na mzazi wako, usiende mpaka ukawa mkali sasa wakati unamjadili baba yako katika jambo.
Au pengine maneno tu, yani baba na wewe hili ulielewi kweli, yani hata hili linakushinda, zihaki zile.
Ndio hiyo. Usionyeshe ukali wala usionyeshe ukubwa kwamba wewe sasa umekuwa mkubwa kwa sababu hilo jambo unalijua kuliko baba yako. Lakini pia kuna ule unyenyekevu uchini, yani kunyenyekea siku zote ni kuwa chini, yani wewe unakuwa chini ya mzazi wako. Hakikisha kwa mzazi wako unakuwa chini katika kila kitu, hata kama ni rais wa dunia.
Hata kama wewe ni rais wa nchi.
Na hasa hasa wazazi wanapokuwa watu wazima sana na wanapokuwa wadhaifu, wanategemea kusaidiwa katika mambo yao. Hapo ndio kabisa kila mzazi akizidi umri wake unazidi kwenda chini, kwa maana anazidi kuwa mzee, anashindwa kufanya vitu, na wewe unatakiwa na wewe uwe unyenyekevu unaongezeka.
Unaongezeka
Isiwe tena mzazi amekila akiwa mnyonge na wewe ndio unazidi power sasa.
kwamba bila mimi hawezi,
Hamna kula hapa mpaka saa 8. Baba ana njaa, wewe unasema baba mimi nimesema hapa chakula mpaka saa 8.
nampangia mama au baba. Allah tunusuru.
Na hasa sisi watoto wakati mwingine tushajiona unampa baba viela, nyumbani unategemewa wewe, basi unakuwa nini.
Bila wewe mambo hayaendi.
Lakini kuna taa fil ma'ruf, kumtii mzazi katika jambo ambalo halipingani na sheria ya Mwenyezi Mungu, katika wema wanasema. Hii nayo mtu lazima aangalie amri ya mzazi, lazima uifate, isipokuwa tu amri pale itakapogongana na misingi ya kisheria, na kuikataa kwake pia sio kuikataa vile tunavyokataa. Katae kwa kumridhisha mzazi wako. Tafuta maneno hapo, huwezi kuambiwa maneno, wewe unajua mzazi wako yukoje,
Yukoje hapa kila mtu na mzazi wake namna alivyo.
kila namna alivyo. Wengine wanaishi na wazazi wao kama rafiki, kwamba mzee hiyo hapana, hiyo
Hapo kausha mzee. Yani na yeye mzee ana enjoy.
hiyo tusiende hiyo, twende hivi.
Lakini kuna mwingine ukitaka kuongea na mzee wako lazima uiname hivi, mikono nyuma.
Kwa hiyo uslubu wa kukataa kile ambacho hakifai utaujua wewe kulingana na mzazi wako, lakini bado wewe unatakiwa kuwa chini. Lakini pia ikiwa jambo linawezekana kuwa na mawazo tofauti, yani mnataka jambo lakini jambo lenyewe linawezekana likawa kwa mawazo ya Ayubu au mawazo ya Idrisa au mawazo ya nani. Sasa kuna mawazo yako na mawazo ya mzazi, yote yanaweza kuendesha lile jambo. Chukua mawazo ya mzazi, achana na mawazo yako. Labda kama mkijadiliana mzazi atakubali kwamba lako litangulie, sawa.
Kwamba lako litangulie.
Lakini kama mzazi ameng'ang'ania, hapa inabidi wewe ufuate wazo la mzazi wako. Na hiki kipengele ni muhimu sana kwa vijana wadogo ambao sasa wanataka kuingia kwenye maisha. Wakati mwingine mtoto anaweza kwamba anataka kuchagua takhasusi, anataka kuchagua fani ya kusoma, yani ya kielimu, ikawa yeye anataka hivi, baba anataka hivi. Kama fani zote ziko sawasawa, zinakubalika yani kisheria na kitaaluma kwamba hazina shida zote mbili, na mzazi ng'ang'ania anataka mtoto wake uwe daktari, wewe unataka kuwa engineer, lakini baba anasema mimi hapana, nataka uwe daktari. Kama baba ameng'ang'ania hataki kuondoka hapo na unaiweza hiyo fani, nenda kwenye wazo la babako, achana na wazo lako.
Achana na wazo lako.
Inawezekana baadaye ukaja ukagundua kwa nini mzazi alitaka hiyo.
Kwa nini mzazi? Nasema wazazi wanaona mbali.
Wazazi wanaona mbali kwa sababu wameshaishi sana, wameshaona mambo mengi, na hiki ni kitu kimoja ambacho watoto hawataki kukifahamu.
Kwa umri wao hawezi
Unajua sisi leo tunaweza tukakua, mtoto na miaka 18 20 ameona mambo mengi katika umri wake huo, yeye anaona ulimwengu ndio huo.
Sawa? Na hata ulimwengu wa baadaye anaupima kwa ulimwengu wake huo wa miaka 20. Wakati baba yako anaupima ulimwengu wako wa baadaye kwa miaka 60 iliyopita.
Maana kuna dunia ya nyuma hapo, wewe hujui watu waliishi vipi, wametokea vipi, wamefanyaje.
Kuna dunia nyuma huijui.
Sawa sawa.
Mambo yanavyobadilika wewe hujui. Sasa baba ameshaona, ana mifano chungu nzima. Anakwambia mwanangu, huku usiende, nenda huku. Baba anaweza kukwambia mke huyu usimuoe.
Na hapo kwenye wake hapo ndo hatari Sheikh.
Anakwambia mwanangu, mume huyu hakufai. Wewe hujui kwa nini huyu mume hanifai. Kwa sababu wewe binti tayari ni mapenzi tu yamekujaa, unampenda huyu bwana, sijui kwa sababu gani ulizonazo wewe mwenyewe, huangalii kitu kingine. Baba yeye anaangalia nje ya mapenzi, kwa sababu wewe unaangalia ndani ya mapenzi, huoni kitu kingine, huoni kitu kingine.
Ukishakuwa ndani ya mapenzi huoni, upo gizani.
Baba kwa sababu haangalii mapenzi, kwa sababu yeye si anayependa, unayependa ni wewe. Kwa hiyo baba akimwangalia mume au akimwangalia mke unataka kumuoa, anaangalia nje ya mapenzi.
Anaona kuna vitu havipo. Sawa sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo anaweza akagundua vitu vingi ambavyo wewe huvioni kwa sababu ya mapenzi. Sasa mzazi akikushauri, na hili jambo mimi nasisitiza sana hasa kwa mabinti zetu. Mabinti ndio wamekuwa na msimamo mikali, japokuwa na vijana wa kiume nao wako hivyo hivyo sasa hivi. Yaani akija na binti kakutana naye sijui wapi kwenye umeshuta huko sijui wapi, hataki, haoni wala hasikii. Lakini baba kumbe anaangalia, baba anaangalia familia yake ikoje.
Nasabu ile.
Baba anaweza akamuona binti tu kucheka kwake tu akasema huyu hafai, hamna mke.
Hamna mke hapo wazuri.
Mimi na mifano sitaki kutaja majina ya watu wala nini, lakini mimi mzee ameshawahi kuniambia, yani anaweza kuangalia mtu, vijana wenzetu, labda kukuta mtu na mke wake, baba anaweza kukutana nao ndani ya nusu saa tu. Mkiondoka pale, pengine umeenda kwa rafiki yako, unaenda kumsalimia, umuonyesha baba yangu ya nini, baba akapikiwa chai pale, akiondoka akasema hawa hawana mwaka mmoja wataachana. Na kweli shekhe, hicho kitu kinatokea. Baba anaweza akaja akaambiwa na mtu kwamba bana, mimi nataka kuoa sehemu fulani, sehemu fulani, akamwambia huyo mke usimuoe, huyo mke hana hakimu. Unajua maana hana hakimu?
Hakimu ni nini yani anamaanisha? Hakimu kazi yake ninajua ni kuhukumu kutokana na vipengele vya kisheria.
Unajua kwenye sheria ya Kiislamu, ndoa ikiingia mizozo, kunatakiwa kutokea hakimu upande wa mke na hakimu upande wa mume, ambao wanakuja kukutana kuijadili.
Ni wale wazee ambao wana okay.
Sasa mzee mara nyingi kwa kwambia huyu mke hana hakimu, maana yake baba hakumwangalia huyu binti kama huyu binti, kaangalia familia kubwa anayotoka huyu binti. Sasa wewe hujui wala wewe huangalii, wewe umeangalia mapenzi tu, umempenda, sijui amekufanyaje, wewe huoni.
Uone
Mkitofautiana mawazo na mzee, na ile mzee litangulie kama linawezekana kutangulia.
na mzee litangulie.
Kama haliwezekani, mshawishi baba yako kwa lugha nzuri. Wakati mwingine pia wazazi wanaweza wakakosea.
Nao ni binadamu, tusisahau hilo.
Binadamu anaweza akawa na wazo lake halina maana yoyote, na kabisa anaona kwamba mtoto akilifuata wazo la mzazi wake anaingia kwenye mapori. Lakini mjadili basi babako vizuri, muonyeshe kile unachokiona wewe.
Yaani hakuna namna ya kufanya wewe kuwa kujimwambafai mbele ya mzazi wako kwa namna yoyote ile.
Hapana, kwa namna yoyote.
La kumalizia Sheikh lipo?
Yako mambo mengi sana Sheikh.
Basi mimi nadhani kwa leo, unajua wanafunzi wako Sheikh na somo hizi, usitupe mambo mengi mengi.
Naam. Naam. Naam.
Kidogo tudokoze doke zetu tuchukue ya muhimu. Kwa hiyo mimi nikuombe leo tuishie hapa.
Basi inshallah.
Allah akitujalia kesho bila shaka tutaendelea na mambo mengine.
Inshallah.
Lakini mambo ni huku na huku. Zipo haki za mtoto, za watoto kwa wazazi.
Ndio.
Basi kupendeza tupitishe katika somo hilo kesho inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Mtazamaji wa Africa TV tukushukuru. Leo tulikuwa tunatazama haki za wazazi kwa watoto. Hiki ni kipengele muhimu sana ambacho Sheikh amekisisitiza, lakini muhimu maelezo ya Sheikh, vyovyote itakavyokuwa, hauna sababu ya wewe kujimwambafai mbele ya mzazi wako vyovyote, na Sheikh amelisisitiza sana hili. Tulichukua hilo, tukushukuru ambaye tulikuwa wote tangu kipindi hiki tunakianza mpaka hivi sasa tumefika mwishoni, lakini mwisho wa hili ni maandalizi kwa ajili ya kipindi kijacho. Umesikia hapa nimemchombeza Sheikh, kipindi kijacho tuje tuangalie haki za watoto kwa wazazi. Hilo ndilo ambalo litafuata kesho. Unazijua, basi ungana nasi hapo kesho inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa heri kwa sasa.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunija.
Wa alaikum salam.